Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sisi tunahitaji ushirikiano bila kujali ni akina nani. Hizo wasifu na haiba zetu tulizonazo za Ukristo, za Uislamu, za ukurugenzi, za ukoo wa wilaya, haya ni mambo ambayo mwisho wa siku yote yanaachwa hapa duniani. Tunapokwenda kwa Mwenyezi Mungu, tunakwenda kama viumbe wake. Na tamani sana tuwe na ushirikiano wa namna hii, udumishwe, uimarishwe, ili jamii yetu iendelee kustawi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kukutana saa hizi, lakini kuweza kupata hiki ambacho tumekipata. Ninaamini wote tunafahamu kwamba si mtu ni mjanja sana, si mtu kwamba ana kipato sana, si mtu kwamba anajua sana, isipokuwa Mwenyezi Mungu kwa rehema zake amewezesha kufanyika hivi. Lakini kwa sababu nimesimama, naomba nichukue nafasi hii pia niwaambie wenzangu, wakati nafanya hili sikulifanya mimi mwenyewe binafsi, wako watu wa karibu yangu ambao walisikia tunafanya kitu kama hiki, na wao wakasema na sisi tunapitishia mkono wetu kupitia kwako. Kwa hiyo wapo, ikiwemo wenzangu ambao nafanya nao kazi, marafiki zangu. Kwa hiyo wakati tunashukuru, wakati tunaombea Mwenyezi Mungu, basi tujue kuna wengine ambao na wenyewe pia walishiriki. Lakini pia naomba niwaambie watoto wazuri sana ambao leo hii tunawaita mayatima, sawa, kwa sababu iko hivyo. Lakini naomba niwaambie uyatima inawezekana ikawa ni mtihani, inawezekana ikawa ni rehema kwako, kwa sababu wapo watoto wengine ana baba yake ana mama yake, lakini hali yao ni duni, wanaishi maisha duni kuliko hata unaishi wewe ambaye ni yatima. Kwa hiyo muda mwingine ukikumbuka kwamba yeye ni yatima, mwambie Mwenyezi Mungu, kwa nini imekuwa mimi sio yule mtu mwingine? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ameamua hiyo rehema ipite kwangu mimi. Kwa hiyo usijiulize mimi yatima, mimi nimekosa kitu fulani, mzazi hayupo, yani unakuwa mnyonge. Hapana, Mwenyezi Mungu anajua kwa nini amekuletea wewe yatima na kumletea mtu mwingine. Inawezekana hiyo ndio njia yako ya rehema yako, kwa sababu tunafahamu wapo watoto yatima wakakutwa na watu ambao wamekusudia kuwasaidia, wakasaidia, wakakaa kwenye mazingira mazuri, wengine wakasoma kwenye mazingira mazuri kuliko hata wale ambao tayari wana wazazi wao au hata wana ndugu zao wa karibu. Kwa hiyo wote kwa pamoja tukikutwa na mitihani tumwambie Mwenyezi Mungu alhamdulillah, yeye ndio mwenye uwezo wa kutuepusha na mitihani hiyo. Tumeambiwa kwamba nimelazimika kusimama kwa sababu ni katibu tawala. Tumepelekwa na serikali ya mkurugenzi na hatuwezi tukapinga hilo. Kwa hiyo kwa sababu tu ni katibu tawala, lakini sisi kama Waislamu tunafahamiana kwamba basi tunapokuwa kwenye mawaidha, kwenye maeneo kama haya, sauti ya mwanamke inakuwa chini kidogo ili asisikike sana na mwanamume anasikika. Lakini ni kweli kabisa mimi ni mtumishi wa serikali, ni kweli mimi ni katibu tawala wa wilaya, kwa hiyo majukumu yangu ya mengine tukifika mazingira kama haya, kila mmoja anasema hili ni jukumu lako. Kwa hiyo naomba mniwe radhi kama kuna wengine anasema sasa mbona imekuwa hivi tena.
Watoto hawa ndio wako kwenye kukua, watakutana na changamoto nyingi sana, lakini kama tutaweka kwenye misingi ya dini vizuri, naamini Mwenyezi Mungu atawalinda, atawalea, atawafikisha kule ambako wangeweza kufika. Tukikosea hapa walipo sasa hivi, tutawapoteza hawa. Dunia imechafuka. Wanangu, mnanisikiliza? Dunia imechafuka. Wengine wanaona mambo mengi kwenye mitandao. Niwaombe wanangu, sikilizeni mafundisho ya dini mnayoambiwa. Msiambatane na watu waovu wanaofundisha mambo ya ovyo, mtaangamia. Mnanielewa? Msipofuata mafundisho ya dini ambayo mtakuwa mnafundishwa, mtaangamia. Na ninyi mnaowafundisha, wafundisheni mafundisho yatakayowapeleka watoto hapa mahali palipo salama. Sitaki niseme mengi juu ya hawa watoto kwa sababu bado ni watoto wadogo, lakini tungekuwa ni watu wazima tu hapa, ningewaeleza yanayoendelea hapa duniani sasa hivi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi ni binadamu na kama ulivyo ukweli, sisi binadamu wote mwisho wetu ni kifo. Kwa hiyo hata sisi siku moja Kama sio watoto wetu watakuwa ni wajukuu zetu, na wao kuna siku wataitwa mayatima. Kwa hiyo na wao atatokea mtu muungwana, atawaita, atakaa nao, atawafanyia jambo lolote lile la kiungwana. Na hii inatokea hasa tu pale ambapo na sisi tunafikiri kufanya uungwana kama huo. Na wanasema jambo jema hulipwa na jambo jema zaidi. Kwa mimi nishukuru, lakini pia nikushukuru wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kukubali kuacha shughuli zako zingine zote, ukakubali kuja hapa kukaa na mayatima hawa, kufuturu nao. Ninajua una majukumu makubwa, na hasa ukiangalia jiografia ya wilaya yetu ilivyo na changamoto zilizopo ndani yake, lakini umeona walao na wewe leo upotezi muda ambao nina hakika hujaupoteza, utalipwa kuja kukaa na sisi na kushirikiana na hao mayatima kupata iftari ya jioni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.